Kuwa ni wehu na kufungwa. Najua akizungumza mtu kama mimi ni Femi, naweza nikasema yule hajazoea mpira, yule bado mgeni kwenye mpira. Lakini kwa wale maana yake wana uzoefu mkubwa, wameshaiona Simba ikipitia katika mazingira tofauti tofauti hadi kunusurika kushuka daraja. Kwa hiyo wana ukomavu wa hali ya juu, hivyo hawezi kutetereka kufungwa bao moja. Lakini ukiona wanatoa mlio, maana yake kuna kitu hakiko sawasawa ambacho ni non football related activities, ndicho ambacho wazee wale wanakipi. Sasa siwezi kwenda into details. Kwanza ni wazee wangu, lazima utambue lakini muhimu walioyasema yakaangaliwa yana tija ndani yake ama hana tija ndani yake.
Na waheshimu
Na ikiwa ya kweli ndo nchi tamu.
watu wa mtaama ligi
Na
Mtaama ligi.
kama details zika click.
Yaani details zikienda vile ambavyo si ndo walivyozungumza kwamba mtaama ligi.
Na wamesema msihame mpaka mcheze
Baada ya hizo siku 7, walizotoa, maamuzi magumu yatafanyika.
Umetoa siku 7 wazee.
na wamesema msihame mpaka mcheze moja ya mwisho pale Bunju.
Uko tayari?
Tusubiri siku 7 za wazee.
Sasa semaji hapo kwa hizo siku 7 napo zika click. Auoni kwamba mtakuwa mnaondoa ladha ligi kuu soka Tanzania bara? Au tusubiri siku 7 ziclick?
Kwani kuna ladha
Simba akiwepo kuna ladha ipo.
eh?
Au semaji auoni?
Ijumaa tuna mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo eh?
Dhidi ya Namungo.
Dhidi ya Namungo. Mechi ni katika uwanja wetu wa nyumbani wa KMC. Ni mechi ngumu ngumu kwa sababu tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye yuko dhofli hali, mpinzani ambaye muda wowote anaweza akakata roho, mpinzani ambaye yuko ICU, yani umeme ukikatika amekufa hapo.
Anataka matokeo.
Yes, kucheza na mpinzani wa aina hiyo siku zote huwa ni ngumu, kwa sababu anaweza akafanya lolote na hana cha kupoteza. Lakini Namungo ametetereka, ila haiondoi ukweli ya kwamba ni timu yenye wachezaji bora sana. Inawezekana tu bado kuna vitu havijakaa sawa sawa kwa upande wao, lakini haiondoi ukweli ya kwamba wana timu bora na watakapomaliza shida zao wanaweza kuja kuwa timu tishio sana katika ligi hii ya Tanzania. Kucheza na timu ya aina hiyo inakuanga ni ngumu sana, kwa sababu unacheza na mtu mwenye tahadhari kubwa sana. Ni mtu ambaye anaingia kwa umakini wa hali ya juu sana, na Namungo hivi sasa anatafuta starting point, anatafuta pa kuamkia, pa kufufukia. Kwa hiyo yote atakayempata Namungo akajaa kwenye mfumo wake wa Ruangwa, maana yake ndio anaamkia hapo. Hofu yetu Simba, Namungo asije akafufukia kwetu. Kwa hiyo lazima tuingie katika mchezo huu kwa tahadhari kubwa, tuingie kwa umakini wa hali ya juu, tuingie tukitambua ya kwamba tunakwenda kucheza. Ushawahi kusikia maiti imeng'ang'ania muoshaji? Yeah, kwa hiyo Namungo anaweza akatung'ang'ania.
Akawang'ang'ania.
Au umewahi kusikia sisimizi ameua tembo? Au umewahi kusikia nazi imevunja jiwe? Sasa vitu kama hivyo huwa vinatokea kwenye football. Kwa lazima na sisi tuwe very conscious kusema kweli, kuhakikisha kwamba tunamdhibiti Namungo asiamkie kwetu.
Kweli.
Twende tukampelekee pumzi ya moto, tukampelekee ubaya ubwela, hapo hapo kitandani ICU, mnyama aondoke na alama tatu.
Mnamalizia hapo msemaji.
It's very important kesho kutwa Ijumaa kuondoka na alama tatu kwa ajili ya kuendelea kutibu maradhi ya wanasimba ya wasiwasi. Tukishinda na mchezo wa Ijumaa, wanasimba wataamini, oh, yale yalikuwa ni mapito ya mechi mbili na sasa kikosi kimerejea kwenye ubora wake.
Mapito tu.
Pia na sisi ile experience yako ya kutolewa na gari ya jeshi la polisi pale Mbeya, ukasema shida ya kuongea vipi kwenye defender.
Taarifa za
Unajua Mbeya, niwaambie ni kitu moja, Mbeya watu wa Mbeya wananipenda vibaya mno. Wananipenda, wananikubali.
Walitamani ubaki.
Sasa baada ya mechi wakaenda katubaki tupige picha. Sasa kwa kuwa ni wengi manake inaweza ikatokea vurugu. Kwa hiyo ikabidi nidandie gari ya polisi.
Ulidandia kumbe hujachukuliwa. Ulijipeleka sehemu salama.
Yes, ili kuondokana na vurugu. Sio kwa nia mbaya.
Usalama ulikuwepo eh?
Na usalama, wanataka tu kufurahi na semaji lao.
Nasemaje?
Na nikaona wacha nipande mle niondoke. Baadaye askari mmoja akaniambia njoo kae,
Kae juu pale.
nikatulia kwenye,
Unajisikiaje akikaa pale mhalifu na wewe sio mhalifu?
wakanipeleka mpaka hotelini. Simba Sports Club inakufanya unakuwa mtu wa maana sana.
Raha eh?
Mimi ndio msemaji mwenye thamani kubwa vibaya mno.
Sasa wenyewe unaweza kahisi yes, semaji kafanya uhalifu gani tena?
Uhalifu siwezi kufanya.
Kuna watu hawezi kupata hicho ulichokipata.
Hawezi, hawezi, hawezi. Ni mambo mawili. No, matatu.
Matatu kwenye kukipata.
Kwanza ni neema ya Mwenyezi Mungu. Pili ni Simba Sports Club. Tatu ni uwezo binafsi.
Kwa wao inakuwa ni mambo mangapi?
Sasa unaweza Mungu akakupa na ukawa na uwezo lakini ukakosa backup ya Simba Sports Club.
Ukakosa backup. Ah.
Ukawa club yako ndio ya hivyo hivyo tu, yani watu wakikuona wanakuona tu
Una neema. Wanakuchukulia tu poa.
Kuna watu wanachukulia poa poa na klabu zao.
yule, anakuona. Yule.
Semaji, tumalize taarifa za Kagoma na Abdulrazak vipi? Wow.
Abdulrazak Hamza aliumia katika, una maswali ya msingi sana binti.
Leo kidogo nimeamka vizuri.
Umeamka na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Alhamdulillah.
Tunamshukuru Allah.
Na ndo akakupa hiyo kofia ya manyoya manyoya kama Father Christmas.
Nimeoteshwa. Semaji bora unaniua lakini.
Mbona mnauliza? Mtu umekuja tu kutoka Tanga unavaa kofia hivi.
Jamani semaji, kwani la maana gani?
Kofia hivyo ni kipindi cha majira ya baridi.
Nimeamka asubuhi kuna kimvua.
Fasheni wapi amekwama? Hii shilingi 1500 Karume.
Ah, semaji nikuonyeshe lipa namba.
Sasa bana, Abdulrazak Hamza na Yusuf Kagoma waliumia katika mchezo wa dabi wakashindwa kuendelea, na hatukusafiri nao kuelekea Mbeya, tukawaacha hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kupatiwa matibabu zaidi. Abdulrazak Hamza aliumia tangu akiwa na timu ya taifa, na baada hapo amekuwa akipatiwa matibabu ya hapa na pale, lakini bado hajakaa sawa sawa. Vivyo hivyo kwa Yusuf Kagoma, naye amekuwa akisumbuliwa sumbuliwa kidogo. Lakini yote kwa yote, vijana hivi sasa wanapatiwa matibabu, na kitu ambacho tumeamua ni kwamba tusiwaharakishe kurejea kwa haraka, kwa sababu kwa sasa hakuna mechi ya kututia wasiwasi hapa kwamba lazima wawepo, lazima wacheze. Tulichokiamua bado hakijapitishwa rasmi ni kwamba wapate muda mzuri sasa wa kutibiwa ili wakae sawa sawa. Watakapo target yetu tunaiangalia zaidi Novemba 27 kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani, ndio tunaangalia zaidi hapo. Wakirejea hapa mapema itakuwa jambo jema, lakini target yetu, sababu mechi zilizopo hapa tuna Namungo, tuna KMC, tuna Mashujaa. Kwa aina ya wanajeshi tuliokuwa nao, hizo mechi wanazima vizuri tu bila mashaka ya aina yeyote yale. Kwa hiyo wakiendelea kupatiwa matibabu, wakishakaa sawa, inshallah watakuja kuendelea kuitumikia Simba yao.